Na miezi 8.
Ndio.
Mtoto huyo nikaharibikiwa na mpaka sasa hivi mwili unajisikia tu unauma, kazi huwaga sifanyi, miguu inauma.
Kazi ufanyi. Miguu inauma kila mahali panauma. Inua mikono yako juu, unapona saa hii. Unapona saa hii. Touch. Angalia anavyopona huyu na wewe upone pale ulipo. Touch. Come out. Kwa jina la Yesu, toka mgongoni. Tuma moto basi la fire. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Anavyopona tuma moto. Shikilia, mshikilie, tuma moto. Tuma moto sema fire. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Tuma moto. Anapopona tuma moto. Touch. Tuma moto. Kifuani hapa naweka uzima. Ninaona muujiza huku. Ninaona muujiza kule baba. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia naye. Yes. Yeah. Alikuwa hawezi fanya hivyo, rudi naye, rudi naye. Rudi naye huyo, rudi naye. Mama amepona jamani. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Makofi. Mama, tuambie vile umekuwa maana.
Lakini baada ya maombi yako, nabii wa Mungu sasa hivi anasema kifua kimeachia, yuko sana, amekimbia hapa madhabahuni na yale maumivu kwenye magoti yamekwisha kabisa, na ameshasema ameshazunguka hospitalini hadi kwa waganga, lakini hakupokea majibu. Lakini baada ya kuja mahali hapa Mungu amemponya tayari.
Mama, unasemaje wewe?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu, magoti, kiuno, kifua na mgongo na kichwa, yani kinakosa kosa siku zingine akili kama sijui umeanguka kifafa ndio kainuka, lakini na hivyo hamna. Mabega yanauma, kufanya kazi hamna. Ukienda kwa waganga wanakuambia kwamba
Sawa, nimekuombea, achana mambo ya waganga. Nimekuombea, unaonaje mwili wako maana hadi umekimbia?
kwa sasa mwili wangu nauona unaendelea vizuri.
Ndio.
E.
Patia Yesu makofi mazuri.